Hili ndo darasa ambalo mimi nilikuwa nikisoma darasa la tatu. Nilikuwa mtukutu, nikiona mwalimu kaingia tu mimi mbio nyingi sana. Kwa hiyo vijana kama unavyoona, na wewe natakiwa waje waanze. Niko na ndugu yangu wa jina wangu Salumu.
Eh, Saluboy.
Sie kwetu wakina Salumu tuko wengi sana. Kuna Salumu, kuna Salumu, kuna Salumu na kuna Hasani, kuna Hasani, kuna Hasani mpaka basi.
Saluboy aka Babu Duvei. Eh.
Hatari sana. Asanteni jamani, hii ndio shule yetu. Kama mnavyoiona yote shule. Hii hapa shule yetu. Hii unaweza ukasoma. Pedi. Pedi. Nakumbuka wakati inafunguliwa tulikunywa soda, acha tuhare. Hara kweli kweli. Darasa lote. Hii hapa ilikuwa darasa la kwanza. Darasa la kwanza hili. Soma sana Asha Mwapwani wanajua. Umeona wakina Shufaa Alfani wote wa Mwasiti tulikuwa tunakimbizana, Mohamed Kidanga, Emmanuel, wakina Mtomwa wote tulikuwa nao humu. Wakina Benjamin na wakumbuka niliosoma nao shule ya msingi. Jamani, msije mkasema hii ni sekondari. Hii ni shule ya msingi. Shule ya msingi nilipotokea Kidoka. Asanteni sana. Baada ya miaka 20 ndo kwanza nafika leo hapa.
100.
Huwezi amini, nimefika hapa na watoto wangu wawili hapa. Shule hii ndo jina langu nilikuwa naitwa Aziza. Maana kuna mtoto mmoja nilikuwa nampenda sana na yeye ananipenda sana. Mpaka ikafikia kipindi yule mtoto akabadilisha jina. Umeona? Yeye anaitwa Salum, mimi naitwa Aziza. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri, mapenzi jinsi yalivyo. Yaani wakati mimi nakuja ile anashuka yeye stendi tu, au sio bwana? Na mimi nashuka, naambiwa kuna mtu mmoja ameshuka hapa anaitwa Aziza. Na ndio nilikuwa naambia watu hapa, huyu ndo alikuwa mtu wake Salum kipindi hiko. Sasa mwisho wa siku yule kweli nimeenda kumwangalia asubuhi kwao, kama Mungu nashukuru. Ni furaha kubwa sana, naye ana watoto na mimi na watoto. Kwa ni hivyo yani. Asanteni.
Emu tena na after iongee kama wewe ulivyoongea.
Niongee vipi?
Pale kama pale mwanzo uliongea.
Ushaanza kutoka dirishani.
Eh?
Tabia hiyo ukome kutoka dirishani.